Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi muflijil haqqi wa nasirihi wa mudhidil batili wa mahiqihi alladhi ikhtara al-islam li nafsihi dinan فأمر به وأحاطه وتوكل بحفظه وضمن إظهاره على الدين كله ولو كره المشركون. والصلاة والسلام على محمد خاتم النبيين وعلى آل محمد أجمعين. أعوذ بالله من هوى مضل وعمل غير متقبل، وأسأله الزيادة في اليقين والعون على اتباع سبيل المؤمنين. أما بعد, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama kawaida twahusiana swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, pia kufuata mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu masalafi, leo tupo kwenye kikao cha tisa, na katika hiki kikao cha tisa biidhnillahi alkarim tutazungumzia kunako na kadhia, kunako na nini? Kadhia ya kusafirisha mabinti wa kisalafi kwenda Saudi Arabia. Kijana wa Mwanza, Allah muongoze, amesema hali ya kuwa mwenye kunasibisha jambo hili kwa mashekhe wa kisalafi, akinasibisha kwa mashekhe wa Umar ibn al-Khattabi. Ameyasema kwa sauti na sauti yake tumeinukuu na imehifadhiwa, ipo. Huyu kijana asema kilichonifanya niongee ni kwamba huyu bwana Abu Najashi, yani huyu bwana anamkusudia Abu Najashi, hivi vitu anavisambaza, alitaraja. Kumbe kutaraja kwake ni kuandika majina ya mashekhe, lakini vitu bado wanavifanya. Huyu ni kijana wa Mwanza anasema hivi. Haya maneno amesema akikusudia kwamba majina ya mashehe yameondolewa. Sawa? Yani Shafi anakusudia majina ya mashehe yameondolewa. Yameondolewa sehemu gani? Kwamba yameondolewa katika lile tangazo la kusafirisha mabinti wa kazi au mabinti kwenda kufanya kazi Saudi Arabia. Ila jambo hilo bado mashekhe wanalifanya. Sijui mnielewa hapo, kwamba anakusudia lile tangazo mashekhe wameondolewa, Abu Najashi taraja, mashekhe wakaondolewa, lakini lile jambo la mashekhe kulifanyia kazi au kusafirisha mabinti kwenda Saudi Arabia bado lipo, mashekhe wanalifanya, kwamba wameondoa majina yao tu, lakini kazi mashekhe bado wanaifanya. Sijui mmeelewa hapo eh? Sasa haya maneno ya Shafi yana milahadha ifuatayo. Mulahadha wa kwanza, Shafi, wewe mwenyewe umethibitisha kuwa Sheikh Mujahidi amekanusha jambo hilo na amesema kuwa yeye hahusiki katika hilo, na umekiri wewe mwenyewe kwa mdomo wako kuwa aliyewanasibisha mashekhe katika hilo ni Ustadhi Abu Najashi, na huyo huyo Abu Najashi ametaraja katika hilo. Nimeanukuu maneno yako ambayo umeyasema kwa sauti yako. Umesema kwamba watu wakamtafuta Shekhe Mujahidi mwenyewe pembeni, wakamuuliza shekhe, vipi hiki kitu? Shekhe akasema, akakanusha, hiko kitu mi sikijui, akakikanusha, akakipinga.
Hasa kama shekhe amepinga jambo hilo, inakuwaje unaendelea tena kulinasibisha kwa mashekhe hilo jambo? Shekhe Mujahid hilo jambo amelipinga. Sasa inakuwaje wewe Shafi bado unaendelea kulinasibisha jambo hilo kwa mashekhe? Na kama aliyonasibisha ametaraja na ameweka wazi kwa mashekhe hawahusiki, inakuwaje unaendeleza kuwasema vibaya mashekhe kwenye jambo hilo, jambo ambalo wao hawahusiki? Au una malengo gani? Unakusudia nini wewe? Hivi kweli unakusudia haki Shafi, au una mengine katika moyo wako? Yatoe, yaseme. Kama una jambo ambalo lipo katika moyo wako lingine au mengine yapo katika moyo wako, yaseme, kwa sababu kung'ang'ana kuwanasibishia watu mambo ambayo wameweka wazi wenyewe, wameweka wazi kwamba wako mbali na hayo, we bado unanasibishia bila ya ushahidi. Hiyo ni katika misingi ya Haddadia Shafi, kuwanasibishia watu jambo ambalo wenyewe wamekataa, wamekanusha, bado unazidi kuwanasibishia. Hiyo ni katika njia na misingi ya Haddadia. Sheikh Rabi' Allah muhifadhi anasema alhaddadiyatu lahum aslun khabithun wa huwa annahum idha aslaqu biinsani qawlan huwa bari'un minhu wa yu'linu bara'atahu minhu fa innahum yusirruna ala al-istimrari ala rami dhalika al-madhlumi bima aslaquhu bihi fahum bihadha al-asli al-khabithi yafuquna al-khawarij. Sheikh Rabi' Allah muhifadhi, sikiliza haya maneno, anasema alhaddadiyatu, mahaddadiya lahum aslun khabithun, wana msingi mchafu mno. Wa huwa annahum idha aslaqu biinsanin qawlan huwa bari'un minhu, na msingi wenyewe ni kwamba wao wanapombandikia mtu kauli ambayo yuko mbali nayo, wa yu'linu bara'atahu minhu, na akatangaza kuwa yuko mbali na hiyo kauli, fa innahum yusirruna ala al-istimrari ala rami dhalika al-madhlumi bima aslaquhu bihi, basi wao wanaendelea kumtuhumu yule waliyemdhulumu lile jambo ambalo wamembandikia, ambalo kashasema kuwa yeye yuko mbali na hilo. Unaona, au mahaddadia wanasema hivyo. Fahum bihadha al-asli al-khabithi yafuquna al-khawarij. Sheikh anasema sawa. Na kwa msingi huu mchafu, mahaddadia wamewafunika makhawariji, mahaddadia wamewazidi makhawariji. Na hivi hivi ndivyo Shafi unavyoenda wewe, unapita mapito yale yale Haddadia, waliyadhu billah. Sawa, umefanya hivyo katika kadhia ya Jai, ukadai kuwa mashekhe wanawatetea Jai, hali ya kuwa wao wenyewe mashekhe wameweka wazi kwamba hawawatetei Jai wala hawana ushirikiano nao. Na ukafanya hivyo hivyo katika kadhia ya kura, na ukarudia tena katika kadhia ya kusafirisha mabinti, na uko tayari hata kusema uongo au kutafuta vijihoja hoja dhaifu, ili mradi tu uwapake matope ndugu zako, ili mradi tu wapake matope ndugu zako kwa mambo ambayo wao hawahusiki kabisa, wako mbali kabisa na hayo. Mulahadha wa pili, wewe Shafi, ikiwa ushahidi wako wa kuwatuhumu mashehe kuwa wanasafirisha mabinti kwenda Saudi Arabia ni kitendo alichokifanya Abu Najashi kuendeleza kusambaza matangazo, jambo hilo siyo sahihi na wala siyo ushahidi kabisa, kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, mtu habebeshi kosa la mtu mwingine. Kama hilo amelifanya Abu Najashi, ni kosa lake yeye mwenyewe na ni juu yake kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kurejea kwa Mola wake na kuachana kabisa na hilo jambo lenyewe. Ama kuwatwika mzigo huo mashehe ambao wameshalipinga na wamekuwa nalo mbali hilo jambo, hiyo ni dhulma, hiyo ni dhulma, na hayo ni katika mambo ya jahiliya.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, na mbebaji habebi mzigo wa mtu mwingine. Hii aya si mwaifahamu? Ni mwaiona? Mwaielewa? Au mwaifumbia macho? Haya, sababu ya pili, kuwanasibishia mashekhe jambo hilo eti tu kwa sababu walilifanya ni mwanafunzi wao na ni mtu wao wa karibu. Wallahi, huo ni wasiwasi wako wewe mwenyewe sheitani na fikra zako potofu. Tena hasa baada ya kuwa yule mwenyewe aliyewanasibishia mashekhe jambo hilo ametarajaa na mashekhe wamekanusha hilo jambo, wewe bado unasibishia mashekhe jambo hilo. Hiyo ni fikra yako potofu na dhana zako mbaya, na ni wasiwasi wa sheitani, wasiwasi wa Iblis almal'un. Kwa sababu asili ni kutakasika na dhima ya mtu. Unapomtuhumu mtu yeyote, unatakikana ulete ubainifu wa wazi na sio wasiwasi na dhana za Ibilisi za kishaitani. Na hili ulilifanya katika kadhia ya kura, na tumejibu shubuha hii alhamdulillah katika sauti ambazo zishapita tayari huko nyuma. Hebu subiri nikuulize kitu ya Shafi. Kwa hiyo kila jambo ambalo litafanywa na wanafunzi wa Omar utakuwa unanasibisha mashekhi wa Omar, na au kila jambo ambalo litafanywa na mtu ambaye yupo karibu zaidi na hao mashekhi wa Omar utakuwa unanasibishia mashekhi wa Omar? Utuambie kwamba kila jambo ambalo wanafunzi wa Omar watalifanya basi moja kwa moja unanasibishia mashekhi, na kila jambo ambalo watafanya mtu wa karibu wa Omar, yani mtu wa karibu wa mashekhi wa Omar, utakuwa jambo hilo moja kwa moja unanasibishia wale mashekhi wa Omar. Mulahadha wa tatu, ikiwa ushahidi wako wewe Shafi ni kauli ya Abu Najashi ulioinukuu kuwa Abu Najashi amesema jambo hili mashekhe wanalijua, basi kwa hakika wallahi Shafi umeishiwa. Kwa sababu ya kwanza, hukumtaja huyo aliyepokea hiyo habari kutoka kwa Abu Najashi, hukumtaja ni nani, hukumtaja ili tujue ile hali yake, na je habari zake zinapokelewa au la, kwa sababu we Shafi hauaminiki katika huu mlango. Wallahi we Shafi hauaminiki hata kidogo. We habari zako unapokea kwa yoyote yule, madamu tu anapumua basi unapokea kwa yoyote yule. Yaani madamu tu anapumua basi unapokea, madamu tu anawafikiana na matamanio yako unapokea. Na ndio maana umepokea habari hadi kwa mgombea, hadi ya kuwa huyo mgombea mwenyewe humjui. Kwa hiyo tutajie wapokezi wa habari zako ni nani au ni akina nani? Sababu ya pili, nyinyi mnadai kuwa Abu Najashi amedanganya. Sasa inakuwaje unachukua ushahidi kutoka kwa mtu ambaye nyinyi wenyewe mmethibitisha kuwa amedanganya, afu mnachukua ushahidi kutoka kwake hadi ya kuwa mmethibitisha kwamba Abu Najashi amedanganya na amesema uongo wa Abu Najashi? Au inafaa kuchukua ushahidi kutoka kwa mtu anayesema uongo? Mtuambie, inafaa kuchukua ushahidi kwa mtu anayesema uongo? Sababu kwa vinywa vyenu mmethibitisha kwamba Abu Najashi amedanganya. Sasa mtuambie. Sababu ya tatu, wewe Shafi unaachaje kuchukua kauli ya mashekhe wenyewe ambao wao ndio wahusika wa jambo hilo na wao wenyewe wamelikanusha hilo jambo, wamelikataa, ukaacha kauli zao ukaenda kuchukua kauli ya mtu anayesema uongo, anayejigonga gonga kwenye maneno yake, mara athibitishe mara akanushe. Inakuwaje? Inakuwaje? Haya, sababu ya nne, Abu Najashi aliposema kuwa mashekhe wanalijua, je, aliwataja hao mashekhe wenyewe? Na kama hakuwataja, kwa nini unanasibishia mashekhe wa Omar wewe Shafi moja kwa moja kwamba hao ni mashekhe wa Omar bin Khattab, hali ya kuwa wenyewe mashekhe wa Omar bin Khattab hilo jambo wamelikanusha, na huyo Abu Najashi mwenyewe ametarajaa. Hivi ndugu zangu masalafi, Hivi ni sawa mtu kuacha yaqini kwa sababu tu ya dhana na shaka aliyokuwa nayo akaiacha yaqini ile? Naam, kwa sababu yaqini ni kuwa mashekhe wa Umar bin Khattabi wamekanusha hilo jambo na wamelipinga moja kwa moja hilo jambo. Ama kudai kuwa mashekhe aliyowakusudia Abu Najashi ni mashekhe wa Umar bin Khattabi, hii ni dhana tu, wallahi, hii ni dhana tu, kwa sababu huyo Abu Najashi hakuwataja na wala hakuweka wazi hao mashekhe ni akina nani, ambao hao mashekhe hilo jambo alijua ni akina nani, ni mashekhe gani. Abu Najashi hakutaja. Sasa kwa nini tuache yaqini eti kwa sababu ya dhana tu? Ndugu zangu, tunaacha yaqini tunafuata dhana. Subhanallah. Haya, sababu ya tano, kama ishu ni mashekhe kulijua jambo hilo, hata wewe Shafi si unalijua? Kwa hiyo tuseme na wewe Shafi unasafirisha mabinti au? Sababu kama ishu ni mashekhe kulijua, na wewe Shafi hili jambo walijua. Je, tuseme na wewe Shafi unasafirisha mabinti au wewe sio shekhe? Au wewe hujui hili jambo? Kama nukta ni kujua tu, hata wewe Shafi hilo jambo unalijua, unalijua kabisa hilo jambo. Kwa hiyo tukuulize, au tuseme na wewe pia unasafirisha mabinti kwenda Saudi Arabia au sio hivyo? Na kama utasema kwamba hilo jambo unalijua na umelikemea, basi na sisi tutakuuliza, nani aliyekwambia kuwa mashekhe hawajakemea? Nani aliyekwambia hivyo kwamba mashekhe hawajakemea? Au ulitaka mpaka usikie wewe ndio iwe kemeo kabisa, iwe kemeo maalumu, kwa sababu Shafi umesikia. Usiposikia wewe hilo sio kemeo. Naam, labda utuambie hivyo. Tayib, hiyo ni moja katika sababu ambazo tumezitaja au miongoni mwa sababu. Tunarudi katika mulahadha. Mulahadha wa nne ni kauli yako Shafi ulipodai kuwa Abu Najashi alipotakwa awataje baadhi ya mashekhe wanaolijua jambo hili akamtaja Rusaganya, shekhe wa kihizbi. Na hii wallahi talbisi iblis, na sababu ya kufanya hii talbisi tunaijua na nilishaitaja, tunaijua na nilishaitaja hii sababu. Nimesema kwamba hii ni talbisi iblis kwa sababu Mbeya wa Morogoro, Mbeya, elewa neno Mbeya, so Mbeya mkoa, Mbeya wa Morogoro aliyekufikishia habari hizi wewe Shafi, aliyekufikishia habari hizi ametia mashaka katika jina lililotajwa hapo. Je, Abu Najashi alisema Mzaganya ambaye ni shekhe wa kisalafi na wewe unamjua, au alisema Rusaganya ambaye ni shekhe wa kisufi? Huyo Mbeya wa Morogoro hana uhakika katika hayo mawili kwamba ni Mzaganya au Rusaganya, yani hana uhakika katika hayo majina. Lakini wewe Shafi, kwa ajabu na jambo la kushangaza, ulipokuja tu ukakata kauli moja kwa moja kuwa amesema Rusaganya. Duh. Allahu almusta'an. Haya, na lengo lako tunalijua ni kutaka kuwaaminisha watu kuwa mashekhe wanashirikiana na mahizbi, na ndio maana ukakosa uadilifu na amana kwenye kunukuu kama ulivyosimuliwa na huyo Mbeya, kwa sababu Mbeya yeye amesema hakumbuki katika haya majina mawili, Mzaganya au Rusaganya. Kwani wewe Shafi ungemtaja Mzaganya ungekufa, ungepata hasara, ungepungukiwa na kitu? Na hiyo ndio ihtimali ya karibu kuwa amemtaja Mzaganya kwa sababu Mzaganya ni salafi mwenzako, lakini ukaona bila kufanya talbisi haitanoga, ili mradi tu wachafue masalafi kuwa wanashirikiana mahizbi, na hautafaulu katika hili wallahi, na hakuna kitimbi utakachokifanya isipokuwa kitakurudia wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe kitakurudia huko uliko, kwa sababu wewe si wa kwanza kufanya talbisi. Wamekutangulia wenye elimu kuliko wewe na wenye ufahamu kuliko wewe, lakini leo hii wako wapi? Talbisi zao zimewapeleka wapi? Fa amma zabadu fayadhhabu jufaan wa amma ma yanfa'u nnasa fayamkuthu fil ardi, ama povu na batili hutoweka tu kama takataka vile, ama kinachowafaa watu ambao ni haki hubaki na kudumu katika ardhi. Wallah. Haya, mulahadha wa tano, kauli yako uliposema ndugu zetu wanaleta drama katika dawa, wanaifanyia dawa vituko. Kwanza umewatuhumu mashekhe kuwa ni waigizaji, mashekhe kuwa ni waongo, kwa sababu ya jambo ambalo wewe umeshindwa kulithibitisha, umeshindwa kuletea uthibitisho. Yaani unaoita mashekhe kuwa ni waigizaji, kuwa ni waongo katika dawa, kwa jambo ambalo ni uongo. Yaani unaoita mashekhe kuwa ni waigizaji, ni waongo katika dawa, tena katika jambo ambalo pia ni uongo nalo. Allahul musta'an. Sasa nani muigizaji na nani muongo katika dawa? Nani muigizaji? Nani muongo katika dawa? Ni mashekhe au wewe? Uongo ni ugonjwa wako wewe mwenyewe. Yaani uongo ndio maradhi yako wewe, alafu nalazimisha na wengine wawe na maradhi ya uongo kama wewe, tena kwa kutumia uongo tena. Allahul musta'an. Na sisi tunafahamu wewe ndiye unaleta drama na vioja na maajabu katika dawa, bali unavisha vazi la usalafi. Wasalafiyatu minha bara ya man yaibu wa aibuhu mutashaibun kam fika min aibin wa anta taibu. Ihurumie nafsi yako ya kijana, ihurumie nafsi yako. Waenda wapi huko? Rudi, ittaqillah, tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, na watake radhi mashekhe kwa yale ambayo umefanya khiana, bali umewaaminisha masalafi uongo, jambo ambalo mashekhe wako mbali na hilo. Ndugu zangu, hii ni majlisi ya tisa. Hii ni majlisi ya tisa, na biidhnillahi alkarim tutakuwa na majlisi nyingine ya 10 insha Allah. Kwa hadi kufikia hapa, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.